Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba Mungu ni Mungu ya maroho ya manabii. Vipengele kwanza ni kuamini tatu katika mambo ya wokovu. So ukikosa hiki vipengele tatu au ukikosa hata mbili hata moja, umekosa uzima wa milele. Alafu nataka kufunza hapa vipengele tatu ya wokovu wa Mungu. So tukikosa hiki tunaweza kufaidika na tunaweza kwenda kujehanamu. So fuata hii video mpaka mwisho, kwa sababu vipengele ya muhimu ndani tatu utakuta kwa mwisho. So usichelewe, kama uko wa kwanza kukuja kwenye channel hii, weka subscribe, yani bonyeza alama ya subscribe na pia weka alama ya kidole ili ipate ni support, ili nipate kuendelea katika mambo ya injili ya Mungu. Mimi ni mfuasi wa Nabii Kacou Philippe, nabii wa kweli wa Mungu leo hapa duniani katika wakati ambao tunaishi ndani leo. Vipengele kuhusu wokovu ni jambo muhimu sana. Na leo watu wengi wanaenda katika makanisa. Baadhi ya watu wanaenda katika makanisa, wanaomba, wanatulio bora, lakini hawajatimiza vipengele hizi tatu ya wokovu wa Mungu. Na leo katika hii video utapata hiki siri na utapata kufunguliwa macho kama kuku mteule. Ambao naongea hapa ni kuhusu vipengele ya kwanza. Tuingie katika vipengele ya kwanza. Vipengele ya kwanza ni Mungu. Vipengele ya kwanza ni uzima wa milele. Na Mungu ule ndio uzima wa milele. Na Mungu ule ndio uzima wa kila kitu. Alafu tukiamini Mungu katika maisha yetu, tunatimiza tayari vipengele ya kwanza. Tukiamini Mungu, tumetimiza tayari vipengele ya kwanza. Lakini ninachoongelea ni Mungu gani? Kwa sababu miungu zimejaa. Hakikisha kwamba unaoamini ni Mungu ndio wa kweli ambao aliumba mbingu na ardhi. Kwa sababu wengi wanasema mimi naabudu Mungu ambao anaumba mbingu na ardhi, lakini hawajui Mungu ambao aliumba mbingu na ardhi ni Mungu gani. Ndo hapa nataka kuthibitisha vipengele ya kwanza katika hii video ambao unaweza kujua namna gani unaamini Mungu. Watu wanaamini Mungu wakienda katika wamekubali kanisa, wamebatiziwa kulingana ile kanisa na wanapata mafundisho kulingana hiki kanisa, lakini sio ile Mungu wa kweli ambao unaamini. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba Mungu ni Mungu ya maroho ya manabii. Vipengele ya kwanza ni kuamini Mungu, kaka yangu. Vipengele ya kwanza ni kuamini Mungu, dada yangu. Lakini namna gani unaweza kuamini ule Mungu? Vipengele wa kwanza. Ya kwanza, hakikisha kwamba unaamini Mungu. Wakati wa Nuhu, wale ambao waliingia katika safina walihakikisha kwamba waliamini Mungu kwa sababu walisikia neno ambao nabii Nuhu alisema na walipata wokovu. Vipengele kwanza ambao walitimiza. Wakati wa Musa, Mungu alikuwa huko mbinguni, lakini Mungu alikuwa anaongea na wanadamu. Lakini namna gani ataongea na wanadamu? Lazima afanyize mwili ya mwanadamu Musa apate kuongea na wanadamu. Vipengele kwanza ya wokovu. Na hao watu hata ikiwa jangwa waliteseka, walijua walitimiza vipengele wa kwanza ya wokovu. Kwa sababu gani? Waliamini Mungu kupitia nabii Musa. Siwezi na mbali kuamini Mungu wa kwanza, utaamini yule ambao Mungu ametuma kwa kizazi chako. Maandiko zinathibitisha, tusome katika Yohana 13. Nenda soma katika kitabu hiki ya dhamani, katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Yohana 13 katika aya 20. Inasema hapa, hii ni vipengele ya kwanza namna kuamini Mungu. Inasema hapa hivyo, inasema kwa kweli kwa kweli nawaambieni ninyi, yule atakayepokea yule ambao mimi natuma ananipokea mimi, na yule atakayepokea yule ambao amenituma ananipokea mimi. Unaona, Bwana Yesu Kristo anaenda kuhakikisha na watu ambao walikuwa katika madini. Mafarisayo leo, ile roho Farisayo haijakufa bado, lakini iki roho bado inatumika. Roho mazile wa Mafarisayo haijakufa, lakini wanadamu wanakufa, lakini hii roho haijakufa. Wafarisayo waliamini kitu gani? Wafarisayo waliamini Biblia ambayo ilikuwa Tora. Waliamini hiki kitabu na wanasema tunakuwa wanafunzi wa Musa, tunakuwa wafuasi wa Musa na Mungu wao ni Yehova. Unaona, Ni kama leo walikuwa wanabatiziwa katika imani yao ya Kifarisayo, lakini jua kwamba katika mafundisho yao walikuwa wanapingana, Wafarisayo na Wasadukayo walikuwa wanapingana. Leo Wakatoliki na Protestanti wanapingana, leo wa kanisa kiroho na Wabranhamisi wanapingana, lakini wanasema Mungu wao ni Mungu mmoja. Unaona? Lakini kulikuwa na mtu mmoja katikati yao ambao alikuwa ubiri kwamba ninyi wote mnakuwa wajoka, wanakuwa shetani. Vipengele la kwanza ni kuamini Mungu, na namna gani kuamini huyu Mungu? Kupitia tu yule ambao Mungu ametuma. Je, tumekuwa kati ya Musa? Vipengele la kwanza tunaweza timiza namna gani? Tunaamini Mungu na tuamini Musa. Je, kama tumekuwa wakati ya Yeremia, vipengele kwanza tungeweza kufanya namna gani? Kuamini Mungu na kuamini Yeremia. Je, wakati ya Isaya kama tungekuwa, vipengele kwanza ni kuamini Mungu na kuamini Isaya. No, hivyo inaendelea kizazi hadi kizazi. Kitabu nasema vizuri katika Zaburi katika 119 katika aya 39 inasema kwamba wokovu wa Mungu ni wa kizazi hadi kizazi, kwa sababu neno lake zimeweka huko mbinguni. Tumeelewa? Tunaingia katika vipengele ya kwanza ambayo tumeeleza kwamba kuamini kwanza Mungu, lakini tuamini kupitia nabii wake. Tunaingia katika vipengele ya pili ambao tunaweza kujua namna gani sasa tunaweza kupokea wokovu, kwa sababu wokovu kwanza tunajua ni Mungu mwenyewe. Alafu hiki wokovu zikikuja kwetu hapa duniani inaweza kana kuja namna gani ili tupokee ile wokovu, kwa sababu Mungu ambaye anakuwa huko mbinguni hawezi kutupatia wokovu kama namna kirahisi. Unaona? Na hata wengine wanafikiria kwamba wokovu ni katika hiki kitabu, lakini hiki kitabu sio wokovu. Lakini hiki kitabu tunasoma hivi ipate kuoneshea watu njia ya wokovu, sio wokovu. Alafu kuna wachungaji wengine wanahubiri Biblia, wanahubiri katika makanisa, Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema, yani mahubiri yao tu Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema, lakini hayo siyo wokovu. Hii ni historia, anakuwa historia ule alistahili aende katika shule ya historia aifundishe watu kuhusu historia. Unaona? Hapa katika Uganda tunaita RE. RE inaongea kuhusu historia ya Biblia, yani historia ya wokovu. Unaona? So watu wanapotea njia iliyo safi, lakini wanaenda katika njia iliyo mbaya, njia isiyonyooka. Alafu vipengele ya pili ni kuamini nabii wa Mungu. Vipengele ya kwanza ilikuwa kuamini Mungu, na vipengele wa pili ni kuamini nabii wa Mungu ambao ameishi kwa wakati wako, sio nabii ya kihistoria ambao mnasikia kazi yake ilikuwa kubwa. Kwa sababu acha nikwambie kitu moja, udhamani ya kufa, yani udhamani ya kifo ni zaidi kuliko udhamani ya mtu ambaye anakuwa hai. Mtu ambaye anakuwa hai unaweza kumchukia, mtu ambaye anakuwa hai unaweza kumdharau, lakini yule ambaye anakufa utakumbuka matendo yake mpaka katika hatua ambayo unasahau kibaya ambao alifanya. Alikufanyia mbaya, alikufanyia uzuri, lakini siku ambayo anakufa utajua udhamani ya uzuri tu pekee ambao alifanya. So leo katika makanisa mnahubiri udhamani wa nabii ambao walikufa, lakini nabii ambao Mungu ametuma ambao anakuwa hai duniani hamutaamini, kwa sababu mko watoto wa shetani. Yesu anasema mumeamini Musa, mungeamini hata na mimi, kwa sababu Musa anaongea kuhusu mimi. Muamini nabii wa Mungu wakati ule nabii alikuwa hai kwa dunia. Na leo kakufi anasema mungeamini kweli Yesu Kristo, mungeamini Biblia na mimi, kwa sababu Yesu aliongea kuhusu mimi, kwa sababu Yesu alitabiri kuhusu mimi, kwa sababu Yesu amenituma mimi. Vipengele la pili ni kuhusu kuamini nabii wa Mungu. Je, nabii ambao leo umetumia kwa wakati yako kwa hiki kizazi ni nabii gani? Unaenda kanisa unasoma Biblia, wachungaji wanasema Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema. Branham anasema, Branham anasema katika kitabu chake, Branham anasema, Branham anasema. Musa anasema, Musa anasema, Musa anasema. Yesu anasema, Yesu anasema. Unakuta kila siku katika kanisa Mungu anasema, Yesu anasema, Yesu anasema, Biblia anasema, Biblia anasema, Musa anasema, kila siku historia hiki tu. Leo Mungu anasema nini? So Vipengele ya pili ni muhimu sana, atakiwa Mungu atume kinywa chake duniani ili apate kuhubiri watu. Je, unaamini nabii wa Mungu? Nasoma katika kitabu ya zamani katika Biblia. Nasoma katika kitabu 2 Mambo ya Nyakati 20 na katika aya 20 inasema hapa namna gani? Tusome pamoja. Kama uko na Biblia yako, fungua Biblia yako ili tupate kusoma pamoja. Na wakaamuka asubuhi bora na wakatoka katika jangwa ya Tekao. Na kama walivyotoka, Yosafati akasimama na akasema, sikilizeni ee Yuda na ninyi wakaaji wa Yerusalemu, muamini Mungu, muamini wa milele Mungu wenu, nanyi mtastawi. Muamini manabii wake na ninyi mtaendelea. Vipengele wa pili, Mungu na nabii. Utaamini nabii ambao anahubiri neno kati yako. Utakuwa mfuasi wa nabii ambao anakuwa hai kwa kati yako. Utakuwa na mwalimu ambao anakuwa hai kwa wakati wako. Nikasoma katika historia moja, ule mtu akasema kwamba pasipo na mwalimu kamusi yote ambayo inakuwa kamilifu ili upate kujua lugha ni bure. Inamaanisha nini? Yaani pasipo mwalimu unaweza kujifunza kitabu chote, hautaelewa hiki lugha, hautajua hiki lugha. Unaweza kusoma hiki kitabu vyote ya kuhusu kujua lugha, lakini hautajua. Lakini pamoja na mwalimu atakufundisha, mwalimu yule ambaye anakuwa hai. Hii kitabu ni kitabu ya lugha ya uzima wa milele. Alafu ukisoma pasipo mwalimu hautaelewa. Oh, haleluya! Imekuhakikisha kwamba leo ni Nabii Kacou Philippe. Vipengele watatu. Tumeingia katika vipengele watatu wa mwisho ambao ni vipengele muhimu sana. So unaweza kuamini ya kwanza, unaweza kuamini ya pili, lakini kama unakosea pia ya tatu, unakosa pia yote. So wewe mwenyewe wakati unasikia hiki, jifikirie mwenyewe kama kweli umejaza ile kweli. Je, mimi nathibitisha ile kweli ambayo hii vipengele tatu zinasemea yote? Je, nimethibitisha? Unaamini Mungu lakini sio katika njia iliyo sahihi. Unaamini Mungu kwa sababu hauna nabii. Unapata wokovu lakini si kwa hali iliyo sahihi ambayo unapokea wokovu, kwa sababu hakuna nabii ambaye anakuhubiria wokovu. Kitabu cha historia hawezi kuokoa. Ni Mungu ambaye anakuwa wanadamu wake kupitia neno linalohubiriwa kwa kizazi. Wokovu wa Mungu ni kizazi hadi kizazi. Vipengele watatu. Vipengele watatu ni wakati yule nabii anakuja, Mungu ametuma nabii. Nabii anakuja kwa wanadamu, akaanza kuhubiri, na ule nabii atakuwa na ushuruti. Atakuwa na ushuruti ambao ataleta na wanadamu. Na wakati ile nabii anakuja, atakuja na sheria, na watu wa Mungu, wana wa Mungu na wabiti wa Mungu ni wale ambao wanashikamana hiki sheria. Hawataenda huko, hawataenda huko, hawataenda kushoto, hawataenda kulia, hawatarudi nyuma, mbali na hii sheria ambayo ule nabii ameleta kwa wakati wao. Kuna baadhi ya sheria ambayo Mungu ameleta leo. Kuna watu wengine hawaamini kama leo Mungu anaweza kupatia watu sheria. Je, Bwana wangu, ni uongo gani huu? Ni shetani gani ambao anakuaminisha kwamba leo Mungu hawezi kuleta sheria? Mungu aliumba ile mbingu na ardhi ili tupate kuishi, tumpate kumwogopa. Sasa namna gani wewe unaweza kublock kinywa Mungu, Mungu asipate kuongea? Wewe unakuwa na mamlaka gani kusema kwamba Mungu hawezi kuongea sasa? Je, ni wewe unasoma katika kitabu ya hii historia ndio unasema Mungu hawezi kuongea, au ni mafikiri yako? Hata wakati ya Yesu Kristo unasema kwamba Mungu aongee sasa. Mungu aliongea na Musa, walipinga Yesu juu ya baadhi ya maandiko. Mungu hawezi kuongea sasa. Mungu hawezi kuongea sasa, ni shetani. Shetani ambaye anakuaminisha kwamba Mungu hawezi kuongea sasa, Mungu hawezi kuleta sheria sasa, ni shetani. Nataka utoke katika ile mashetani. Utafata vipengele watatu ni wakati ule Mungu ametuma nabii, nabii anakuja na neno, fuate ile neno moja kwa moja pasipo kupinga. Mimi ni mfuasi wake Nabii Kacou Philippe, na mimi mchungaji katika ujumbe ya Nabii Kacou Philippe. Nimesema kwamba utaamini Mungu wakati unaamini nabii wa Mungu. Na unapoamini nabii wa Mungu, unaamini wokovu na unapokea wokovu. Na nabii ule atakuja na ujumbe na utabatiziwa kulingana na ujumbe ya ule nabii.
Nitaongea soon hapa kulingana ubatizo, kama namna gani mnaweza kupokea ubatizo. So kama bado hauja subscribe, hauja like, afadhali unisapoti, uniweke support yako kupitia like na uweke vile subscribe ili usikose pia video ambayo itatoka kesho. So fuata moja kwa moja na ufuate sheria ya Mungu, na Mungu atakurehadhi na atakutumia kwa kunabii ili macho yako ipate kufunguka, ili kama unataka mafunzo tena nyingine, kujeni tena kesho ili tupate kufundisha mafunzo mengine. Hivi kwa siku zingine usikose kusubscribe, usikose kulike, na pia ili nipate pia nguvu niende kufundisha ili mafundisho kwa kila wakati, hivi wateule wa Mungu wapate kufunguka. Na pia jaribu kushare kwa watu wengine, hata kama sio kwa imani wako, na jaribu kuombea Mungu, ukuwe nyenyekevu, kusema kwamba Mungu, kweli hiki inakuwa ngumu kwa kuamini kwangu, lakini nisaidie, kama hii ni kweli, nisaidie, nifungulie macho, na Mungu atakurehemu, atakurehemu.
Yiperi ameri batizo ku nying Rwoth Yesu Kristo doko
Amen. Haleluya, amen.
Wachokra.
Amen.
Jabila.
Amen.
Ene piti.
Amen. Haleluya, amen.